Na sasa ndio hivyo.
Kuna watu wameidentify opportunity na wanajua kufikia huu mkate lazima tuwe na mazungumzo.
Na umeona Wanjala anakataana na hilo ama sijui anakubali.
Wakili, nataka kukuambia umezaliwa jana. Kuna matunda mengi sana yametokana na mazungumzo. Wakati tulikuwa na chama moja, watu walifanya demonstration, watu walikufa, mazungumzo yakatokea, watu wakakaa, ndio tukapata multiparty. Tulipomaliza bado tuliendelea na msukumano mpaka tukakaa under IPPG, ndio tukapata tukarekebisha vitu fulani kwa katiba. Wakati ule walikuwa wamerekebisha tu eti Kenya shall be a multi-party state. Sasa ndio sheria zikakuja za kusaidia multi-party. Tulipotoka hapo ni mazungumzo yalileta katiba ya 2010 ambayo tuko nayo leo. Kwa hivyo mazungumzo pia yana matunda yale yamelete kwa viongozi wale waliokuweko. Now hapa saa hii why hata mimi sitaki hii mazungumzo na ninayataka haya mazungumzo. Kwanza
Kwa hivyo ni nini cha kutaki?
Achague, achague.
nitasema kwanza tulizungumza through Bomas of Kenya wakati Kalonzo na Kimani Ichung'wah walichea, yale mambo tulizungumzia hayajatekelezwa.
Kimani Ichung'wah.
Hatukuchoka, tukasema okay, sasa baba akachukua responsibility ya kusema sasa wacha tusaini hii 10 agenda points ili hii maneno yatekelezwe. Ni yale yale maneno yalikuwa wapi?
Na ambayo na baada ya sawa, na baada ya kusign na baada ya kusign
Bomas, ambayo haikutekelezwa. Sasa mpaka saa hii haijatekelezwa.
Sasa tuongeni.
10 point agenda, na ambazo ajenda kuu ilikuwa kuhakikisha kwamba hakuna utekaji nyara, hakuna masuala ya mauaji yamedabwa.
Sasa nyara, mauaji ya watoto nini?
Serikali inapunguza gharama ya
Correct.
Kwa hivyo
kuajiri watu, wakaajiri watu zaidi.
Correct. So what I'm saying, kwanza tutekeleze haya kama vile tuende kwa
kabla tuende kwa mazungumzo mengi.
So anasema hataki mazungumzo.
mazungumzo. Mimi No,
Kwanza.